Mume wangu alipoteza maisha mwaka 1998, mtoto wangu wa tatu akafariki 1999. Hali yangu ilikuwa mbaya sana, mwili umedhoofika, nina upele mwili mzima, nywele zote kichwani zimenyonyoka, kichwa kimejaa vidonda na nilikuwa natokwa na mkanda wa jeshi mara kwa mara, hata sikuweza kumzika mwanangu. Hii ni simulizi ya Mchungaji Ester Mhangwa wa kanisa la TAG kijiji cha Chabulongo Kata ya Kasamwa mjini Geita. Anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa miaka 39 akiwa bado anaishi kwa matumaini, imani na nguvu. Pamoja na imani yake ya uchungaji, ameendelea kuamini nguvu ya dawa ya kufubaza maambukizi ya VVU. Anasema maisha yake yalikuwa ya kawaida akiwa binti mzuri. Wakati anapata maambukizi mwaka 1985, alikuwa ametoka jeshini na kupangiwa kazi ya ualimu katika shule ya msingi Mkuyuni, manispaa ya Mwanza, ambayo sasa ni jijini Mwanza. Kutokana na ujana na msongo wa mawazo aliupata baada ya kutoka jeshini na kukuta aliyekuwa mpenzi wake ameoa, aliingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hakuwa amemfahamu kiundani. Wakiwa kwenye mahusiano mwaka 1987 alipata ujauzito na kuanza mipango ya ndoa na kwenda kupima maambukizi katika hospitali ya Bugando, na daktari aliyewachukua vipimo alionyesha wasiwasi wa wao kutokuwa sawa. Anasema baada ya wiki mbili walirudi hospitali kuchukua vipimo na kuelezwa wameathirika licha ya kupewa ushauri na saha, lakini hawakukubaliana na majibu kwa kuwa kwa muonekano wa nje walikuwa na afya nzuri tofauti na walivyo wagonjwa wa ukimwi wakati huo. Mwaka 1988 walifanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza ambaye hakuwa ameathirika, na wakati huo mume wake alikuwa mfanyakazi wa basi la Tanganyika na yeye akiendelea na kazi yake ya ualimu. Baadaye walifanikiwa kupata mtoto wa pili aliyezaliwa na maambukizi na kutokana na kuugua aliishi muda mfupi na kupoteza maisha. Anasema mwaka 1989 mume wake alianza kushambuliwa na magonjwa mara kwa mara na yeye mwenyewe kupata msongo wa mawazo na kukutana na daktari aliyewaeleza ugonjwa huo hauui kama watakubali kutumia dawa. Mwaka 1998 mume wake alipoteza maisha na mwaka uliofuata mwanae wa tatu naye akafariki na hakuweza kumzika kutokana na hali yake ya kiafya kuwa mbaya. Mchungaji amepitia milima na mabonde. Amejaribu kuacha dawa kwa muda, lakini madhara yake yakawa mabaya zaidi na kuamua kurudi kwenye matumizi ya dawa. Anasema watu wengi wanapoombewa huacha dawa na kuambiwa kwa mdomo bila kupima na kuwataka watu kupima kwa zaidi ya mara tatu tofauti, huku akisisitiza wasikubali kuacha dawa kwa kuwa neno la Mungu linawataka watii mamlaka ikiwemo vipawa ambavyo Mungu ameachilia kwa madaktari. Anasema ukimwi sio kifo. Unaweza kuwa na ukimwi lakini ukafa na jambo jingine. Ndio maana anawatia moyo wenye VVU kutimiza malengo na ndoto zao na wasikubali kuathiriwa na hali hiyo. Siku za mwanadamu zinahesabiwa na Mungu pekee.
Na nilipata ukimwi kipindi kile ndio nakuja kuanza kazi mwaka 85.
85.
Wakati nina mahusiano na huyo marehemu mume wangu.
Ulikuwa bado hujaolewa, ulikuwa umeshaolewa?
Nilikuwa bado sijaolewa, nilikuwa binti ndio kwanza tumeripoti kazini.
Maisha yako yakawaje sasa?
Maisha yangu yalikuwa tu ya kawaida.
Endelea tu na rekodi, hamna shida.
Maisha yangu yalikuwa ya kawaida na nilikuwa tu ni binti mzuri, na si kwamba ni yeye tu ambaye nilikuwa naye kipindi hicho, maana nilikuwa ndio nimetokea jeshini, nilikuwa nimepangiwa posting ya kwanza Mwanza, Mkuyuni shule ya msingi. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Manispaa ya Mwanza. Kwa hiyo nimefanya kazi pale, maisha ya ubinti ndio hivyo, na kilichosababisha sana mahusiano. Kwa nikajikuta naingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sikumfahamu kwa kina. Kwa hiyo tulipendana, tukawa tunafanya hayo mahusiano. Baadaye akawa amenipa mimba. Baada ya kuwa amenipa mimba, tukaenda kupima sasa, tukaanza prosesi za ndoa. Kwa hiyo tukaenda kupima, Tuenda kupima kipindi kile, tulikuwa tunapimwa pale Bugando Hospital kwenye kipindi cha kwenye kinani idara ile ya TB, kitengo cha TB.
Mm.
Namkumbuka na dokta aliyetupima kwa mara ya kwanza alikuwa anaitwa Boniface Mgonela.
Mm. Mgonela.
Boniface Mgonela.
Mm.
Kwa hiyo alitupima wakati saa tunajiandaa kwenda kwenye ndoa.
Mhm.
Mina kwa sababu kipindi kile watu walikuwaga wakipata habari kwamba ameathirika, wengi walikuwaga wanajirusha, wanajiua.
Mm. Mm.
Na kipindi hicho baada ya kuwa tumepima, sentensi moja ninayoikumbuka aliniambiaga tu hivi, teacher, mi naona kama vile damu zenu haziendani, ila madaktari watawaeleza zaidi, manesi watawaeleza zaidi wakiwapa majibu.
Mm.
Na kipindi hicho majibu ni baada ya wiki hizi 2, na tulikuwaga tunapewa majibu, yani unapita madawati kama mawili matatu kukuseti kwanza akili ya kupokea yale majibu.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini kwa vile tulikuwaga ni wanene, tunaonekana vizuri, hatukuamini.
Wote wawili mlikuwa wanene.
Tulikuwa tu tuko vizuri. Mume wangu mpaka akawa ananiambia wananionea wivu nini?
Mm.
Basi tuliishi maisha ya hivyo hivyo. Baada ya ndoa yetu hiyo 87, 88 nikapata mtoto wa
Au, kwa hiyo mlivyopewa majibu wewe hamkuyakubali.
hatukuamini.
Mm.
Hatukuamini kabisa.
Mhm.
Lakini baadaye tukaenda tena kupima kwa Dr. Muhada.
Mm.
Tukaenda kupima. Yaani ni kwamba majibu tuliambiwa kwamba tumeathirika, lakini hatukuamini.
Mm. Mm.
Kufuatana tuliamini kwamba mgonjwa mwenye ukimwi anakonda, kwa sababu kipindi kile kilikuwaga inaitwa nini?
Mm.
Juliana. Kwa mtu akijulikana tu ana ukimwi anakonda.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo tukaendelea hivyo, kazaa mtoto wa kwanza akawa yuko salama. Mtoto wa pili nilimzaa,
Ah, mtoto wa kwanza hakuwa na maambukizi.
hakuwa na maambukizi.
Mhm.
Mtoto wa pili yupo mpaka leo.
Ndio.
Mtoto wa pili nilimzaa lakini akawa na shida, kwa hiyo na wa tatu.
Mm.
Mtoto wa nne yeye yupo, dawa zile za kumlinda mtoto tangu akiwa tumboni zilikuwa tayari. Yeye nilimzaa mwaka 93.
Mwaka?
93.
Huyo wa kwanza ulimzaa mwaka gani?
88.
88. Na wewe ulienda kupima mwaka gani?
Mwezi wa pili. Kupima.
Eh.
Mimi nimeanza kupima, yani kupima 87 kupima.
87 ndo ulipima.
Lakini yeye huyu mume wangu wakati tunaoana alikuwaga ananipa story kwamba nilikuwaga na mwanamke alitokea Bukoba, kwa sababu mume wangu aliyenioa alikuwa ni anafanya kazi mabasi ya Tanganyika basi.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kwa hiyo alikuwaga anakutana na wanawake wa kila namna.
Mm.
Alikuwa anafanya kazi Tanganyika basi. Basi
Mhm.
akawaga tu ananiambia nasikia ametokeaga huko Bukoba, lakini tuliachana naye aliondoka. Kwa hiyo na mimi katika kipindi hicho watu ambao nilikuwaga nategemea kwamba wangenioa wote naona, mmoja akaniambia hayuko tayari kuoa saizi mpaka aende Ulaya.
Mm.
Mwingine naye akasema amepata mwingine.
Mm.
Yeye alimuoa yule mwingine, mimi nikiwa jeshini.
Okay. Ndio ukaja kukutana sasa na huyo mume wako.
Umeona? But nikawa sasa niko kwenye frustration. Kwa nilikuja kukutana na huyo mume wangu
Mm. Mm.
katika matembezi tu ya usichana ya ubinti.
Mm.
Kwa hiyo endelea kunihoji sasa.
Yaani huyu mtoto wako mdogo yeye ni wa mwaka gani?
Wa 93.
93 dawa zilikuwa zimeshakuja sasa.
Dawa zilikuwepo kwa sababu nakumbuka dada yangu alinichukuaga mwaka kama sikosei mwaka 92.
Mm. Mm.
Kati ya 91 au 92 sikumbuki vizuri, marehemu dada yangu Dar es Salaam alinipelekaga kwenye kitengo kule Muhimbili, nikapewa dawa ambazo walikuwa wanaletewa na wanajeshi, dawa za majaribio.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Mm. Ambao ndio hizi ulizitumia sasa kwa hadi ukajifungua mtoto wa mwisho.
Mimi nilikuwaga nazitumia tu, ila sasa mimi nilikuwaga naendelea tu kuzaa sasa.
Yaani baada ya ile mmeenda hospitali mkapimwa, ukajifungua mtoto wa kwanza akawa salama, hakuwa na maambukizi. Mtoto wa pili na watatu wakawa na maambukizi.
Wakawa na maambukizi.
Wewe sasa hukuona kuna haja ya kuanza kuamini kwamba ugonjwa upo na kutafuta dawa?
Nilikuwa nimeshajua sasa kwamba ugonjwa ninao, kwa sababu nilikuwa natoka mkanda wa jeshi.
Mhm. Umeukubali sasa. Ah,
Mimi nimepata mkanda wa jeshi mara tano.
mm.
Mkanda wa jeshi.
Mm.
Pata mkanda wa jeshi. Na hiyo ndio ilikuwa ni dalili kubwa ya kuona kwamba CD4 zimeshuka.
Kwa hiyo ndio kufanya ukaamini kwamba kweli ninao.
Tangu 87 tuliamini kwamba tunao ukimwi.
Okay.
Tulivyopimwa.
Mm. Wewe ulivyo ile siku unaambiwa umeathirika ulijisikiaje?
Hatukuamini.
Mm.
Kwa hiyo tuliendelea na maisha yetu, tukaona tu kwamba tunadanganywa.
Mhm. Mm.
Kufuatana na afya zetu ambazo tulikuwa nazo.
Nini kilikufanya ukaamini sasa kweli ninao?
Baadaye mume wangu alianza kuwa anaugua ugua sana.
Mm.
Miaka ya 89 hata mimi nilipata kabisa msongo wa mawazo.
Mhm.
Nikawa nimesaidiwa na dokta mmoja, Dr. Madaha pamoja na Dr.
Mm.
Muhada, wakawa wanasema kwamba huu ugonjwa sio kwamba unaua, kutumieni tu dawa.
Mm. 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 Kwa hiyo ukaanza dawa 89.
Mimi nimeanza dawa hiyo miaka. Tulikuwaga tunazinunua dawa moja inaitwa Moclea ya Kichina.
Mm. Nuclear. Okay.
Imenisaidia sana. Hata hizo za mkanda wa jeshi wa China walikuwaga wanazileta. Walikuwaga wamefungua maduka yao pale Nyerere Road, wanauza dawa ya Moclea nzuri sana na ndio ilinisaidia sana.
Mm. Mm.
Na nyingine ilikuwaga mkanda wa jeshi yenyewe ya unga. Unachemsha kwenye maji na unapaka.
Mm. Mm. Baada ya hapo sasa maisha yakaendeleaje?
Baada ya hapo sasa, ile mwaka 89 na mimi nikawaga nimekata sana tamaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile mwaka 89 kuna mchungaji mmoja anaitwa Dastan Maboya akawaga anahubiri kwenye viwanja vya Furahisha Mwanza.
Mm. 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 Ndio.
Kwa kweli nilienda kwenye huo mkutano akiwa Dastan Maboya akiwa na mchungaji Magashi.
Mm. Mhm.
Baada ya mkutano
Mhm.
walikuja kuniombea
Ndio.
na akaniambia ninataka nini.
Ndio.
Nikamwambia mimi naomba tu niombee maisha marefu, walao wanangu wakue.
Mm.
Mwaka 89.
Mm.
Na akanipa neno Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Mhm.
Akaniambia neno hilo liishi, liwe asubuhi linywe, mchana lile, na
Mm. Mm.
usiku ulale nalo.
Mm.
Mungu wetu ni mwaminifu, hakuna anachoshindwa.
Mm.
Kwa niliendelea kuishi hivyo mpaka mtoto wangu alivyokuja watoto, kwa sababu huyu mtoto mwingine alifariki 99.
Huyu wa kwanza, huyu wa pili.
Yule wa tatu alifariki 99.
Wa pili alifariki.
Wa pili alifariki si muda mrefu sana kwa sababu nilimzaaga na maupele upele.
Okay. Yeye hakukaa muda mrefu.
Hakukaa sana muda mrefu.
Mm. Watatu akafariki 99.
Wa tatu alifariki 99.
Mm. Hapo bado ni mwalimu.
Hapo bado ni mwalimu.
Mm.
Baada ya hapo sasa tayari tulishaanza kuugua, mume wangu Kabla ya hapo mume wangu alifariki 98.
Mm. Mm. Okay.
Mume wangu mimi amefariki 98, lakini akamwacha mtoto wangu huyu anaumwa na mimi tayari nishaanza kuumwa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi hata mazishi ya mtoto wangu huyo sikuhudhuria kufuatana na afya yangu.
Mm.
Mume wangu alifariki 1998.
Yeah, imeandika. Mhm.
Kwa hiyo baada ya hapo nilianza kujitambua na kuwa wazi.
Baada ya hiyo 99.
Yaani tangu tu ile 89 nilianza kuwa wazi.
Mm. Mhm.
Kuwa wazi na nilipata washauri na hata kupata dawa zingine za GNLD.
Mm.
Ilikuwa gepo dawa inaitwa Phyto Defense.
Mm.
Imesaidia sana Phyto Defense.